Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea elimu ya kuifahamu siku ya Jumatatu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Saa moja ni saa ya mapenzi kwa yule mtu ambaye anahitaji kutumia siku ya Jumatatu, iwe asubuhi iwe jioni, kumapproach mtu au kupanga mipango yako wewe na mpenzi wako, basi ndivyo itafanikiwa na utasikilizwa. Saa moja hiyo. Na saa mbili ni saa za maadui, yani wanahitaji kuvunja ndoa yako katika siku ya Jumatatu au kufarakanisha mahusiano yako, basi maadui wengi wanatumia siku ya Jumatatu katika muda wa saa ngapi? Wa saa mbili, iwe saa mbili ya asubuhi au saa mbili ya jioni. Kwa hiyo usitumie hata pia muda huo kuongea na mpenzi wako, mnaweza mkakuta mnapishana Kiswahili kama kuna husda inafanyika. Na hata wewe mwenyewe pia kama umetelekezwa na mke au mume, unahitaji kumrudisha, hataki kurudi tena katika nyumba alee watoto, basi ukikoga dawa au ukachoma dawa katika siku ya Jumatatu, ukamnuia yule mpenzi wako katika dawa sahihi, basi atarejea haraka sana. Na saa tatu ni saa ya mapenzi. Ukitumia katika mapenzi, kukoga dawa, kumwita yule aliyekuacha au kupanga jambo lolote katika maisha yako upate amani na mke wako na mume wako, basi ndivyo itakavyokuwa. Na saa nne ni saa ya vita na uadui. Ile saa nne ni saa ya vita na uadui, yani maadui katika siku ya Jumatatu wakitaka kukufanyia jambo baya, basi wanatumia muda wa saa nne. Ni saa ya vita. Au wewe unahitaji kujikinga na zile vita, unataka kukoga dawa, unataka kufanya maombi yako, basi saa nne ukiitumia kwa idhini ya Allah, basi kila kitu kitakaa sawa. Na saa tano ni saa ya vita tena, ya uadui, hivyo hivyo kama saa nne, iwe ya asubuhi iwe ya usiku. Kwa jihadhari sana huo muda wa vita. Hata kuwa na mpenzi wako karibu, kuzungumza naye kitu chochote, basi jitahidi usiwe naye karibu, mnaweza mkafarakana na mkagombana. Saa sita ni saa kuondosha majini jamani. Na saa saba ni saa ya kufunga hirizi. Yaani kuna wale watu ambayo wana imani ya kuwawekea watoto wao hirizi katika mikono, yaani kinga au hirizi katika biashara zako, katika nyumba yako, basi ni muda wa kuandaa hirizi. Ndio watu muda mwingi wanakuwa wanaandaa katika siku ya Jumatatu. Na saa nane ni saa ya kufunga ndoa katika siku ya Jumatatu. Uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, basi saa nane ni saa ya kufunga ndoa, na ile ndoa ukiifunga na mpenzi wako itakuwa ni yenye baraka na yenye amani na haitotokea vikwazo vya aina yoyote. Na saa tisa ni saa ya kufanya kazi yoyote, utafanikiwa. Yaani ukifanya kazi yoyote, ukikoga dawa, ukifanya kitu chochote kile ambacho cha kheri unakikusudia wewe, ndivyo itakavyokuwa muda wa saa tisa. Saa 10 ni saa ya kununua, iwe saa 10 ya mchana. Na saa 11 ni saa ya kutenganisha watu baina ya watu. Mtu akitumia ule muda, watu wabaya wanaotumia sana kutenganisha watu, yaani iwe kumtenganisha mtu na mke wake au kutenganisha maadui zako wanayekuandama, wanayekusakama, basi kutumia muda ndivyo itakavyokuwa, na dawa itafanya kazi. Hata ukikoga dawa za kufarakanisha au ukachoma dawa za kufarakanisha, basi ndivyo itakavyokuwa. Na saa 12 ni saa ya kuingia kwa wakubwa. Ni muda wa mashetani kufanya mambo yao, majini kufanya mambo yao na viumbe vingine. Ila pia saa 12 pia ni sehemu ya kwenda kuomba kazi katika siku ya Jumatatu. Ukiomba kazi hakika utafanikiwa kwa idhini ya Allah. Kwa tiba pamoja na dua, wasiliana na mimi Dr. Mussa kwa mahitaji ya tiba pamoja na dua. Kwa wewe unayesumbuliwa na maradhi ya kansa, unasumbuliwa na UTI sugu, unasumbuliwa na stroke, yani umeparalyze, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na maradhi ya bawasiri, unasumbuliwa na uzazi, unasumbuliwa na nguvu za kiume, unasumbuliwa na HIV, basi wasiliana na mimi Dr. Mussa kwa idhini ya Allah. Ndani ya wiki moja unapata majibu katika dawa zangu. Au unahitaji kumvuta mke au mume au mpenzi aliyekuacha, ni ndani ya siku 3 anarudi kwenye himaya yako na anakuja anakupa kile ambacho wewe unakihitaji, na atatulia na atakusikiliza. Ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kwa tiba pamoja na dua, bonyeza alama ya jumlisha 255 718 58 9352 au 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.